Sisi sote tumeumbwa kwa unabii na tutaondoka kwa unabii na tunaishi kwa unabii. Narudia tena, ulimwengu wote umeumbwa kwa unabii na kwa imani, na tunaishi kwa imani na kwa unabii. Tutaondoka kwa imani na kwa unabii. Wakati ule wa Kristo, watu wale waliokuwa na Yesu waliishi kwa imani kubwa, na hata waliona mambo makubwa ya imani yakifanyika chini ya mkono wa Kristo. Na baada ya Yesu kuondoka, Yesu alitoa unabii kwa Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka 15. Naomba nisomee. Haya ni maneno yake Kristo na ni neno la Mungu lililokuwa ndani ya Kristo. Maana alisema, Baba yu ndani yangu na mimi ni ndani ya Baba. Sineni lolote lile pasipo kupewa na Baba. Tusikie alilopewa na Baba kulinena.
Yohana sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza.
Sawa.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike mioyoni mwenu,
mnamwamini Mungu.
Mnamwamini Mungu. Nataka kuangalia neno pale, mnamwamini Mungu. Kama mnamwamini Mungu, inua mkono juu. Yes. Neno hili mnamwamini Mungu ni neno ambalo linabeba maisha yetu yote. Hata unayemuona kwamba hajahudhuria ibada, anavuta bangi, analewa, anatukana, anaua, lakini anaamini Mungu yupo. Na hii ni jambo la kawaida kwamba Mungu anachotaka au Kristo anachotaka kutoka kwetu ni kumwamini Mungu. Kumwamini Mungu. Kumwamini tu Mungu. Hataki kitu kingine, anataka umwamini Mungu. Mungu yupo aliyeziumba mbingu na nchi. Mungu yupo anayekupa pumzi ya uhai. Mungu yupo, Mungu ambaye alikuwepo, yupo, atakuwepo. Anasema, Yesu anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mioyoni mwenu. Takuangalie shida.